Kweli ni kwamba majini wanaweza kukupa pesa na majini wanaweza kukupa utajiri, ila kwa masharti maalum. Kuna mwaka mmoja kuna wazee walienda sehemu. Baada ya kwenda sehemu wakakutana na viumbe. Baada ya kukutana na wale viumbe wakawaambia, sisi tunaweza tukakupa kila kitu unachotaka katika ulimwengu. Je, wewe utatupa kitu gani? Wale wazee wakasema, sisi tutakupa damu. Sasa bahati mbaya kipindi wanasema tutakupa damu, walikuwa hawajaainisha kwamba damu ya kitu gani. Sawa sawa. Wale wazee wakakubaliana na wale viumbe baada ya kuwaita. Walipokubaliana kuhusu wale viumbe, baadaye sasa wakaanza kupata pesa, ila wakashindwa masharti. Majini watakupa pesa lakini kwa masharti. Kikubwa, majini ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, lakini wengi wao wameumbwa kwa ajili ya kulipa kisasi. Jini yoyote, lengo la binadamu wote ni kulipa kisasi. Lakini pia mara nyingi wale viumbe wanaingizwaje ili watupe mali? Viumbe wanaingizwa kwa njia tatu. Ya kwanza, kuna shairi moja alikuwa anaimbiwa jini mmoja anaitwa Abanuh Siha. Huyu ni Maimuna Siha bil jini. Huyu ndo jini ambaye utakapomuita ana masharti, na ukimuita yeye hataki masharti kuhusiana na kafara yoyote ya damu. Wanasemaga tahamali wa daibushi wa sughu wa lughu wa taihuhu ya Maimun. Hili ndo jina ambalo ukilitumia atakujia kiumbe, atakuuliza unachokitaka. Unaweza mfano ukatengeneza pete. Baada ya kutengeneza pete ambayo inaendana na nyota yako, ikiwa pete inaendana na nyota yako vizuri, hii pete unaweza ukaisomea kwa kuisomea, kisha ukaingiza kiumbe, ukaiamrisha kile chote unachotaka akupe. Njia nyingine, unaandaa chumba cha peke yako. Baada ya kuandaa kile chumba cha peke yako, akiwashi toa taa, lakini pia unakuwa unafunga siku 7 sawa sawa bila kula chochote chenye roho. Ile njia itakufanya baada ya kufunga siku 7 bila kula chochote roho, utakaa peke yako, unakuwa na mswala, utaanza kuita jina la maalum la kiumbe. Kile kiumbe kitakapokuja ndo utaingia nacho makubaliano baina ya wewe na huyo kiumbe, na atakupa kile unachokitaka katika huu ulimwengu, ila atakapokuletea hakikisha aumpi ahadi ambayo huwezi kuikamilisha.